Siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika. Leo ni Januari 14, amebaki masaa tu kutimia hitimisho la usajili kunako katika dirisha dogo la usajili. Sasa kuna taarifa hapa zinahusu Dar es Salaam Young Africa ambayo wanasema kwamba wameshausajili mchezaji huyu anaitwa Kennedy Musonda, na yeye alisema hivi baada ya kutambulishwa kwamba kulikuwa na ofa nyingi mezani kutoka kwa klabu tofauti tofauti kubwa barani Afrika, lakini kitu kimoja nilichokuwa na uhakika nacho baada ya kuongea na raia na rais wa Yanga Engineer Hersi, nilijua nimefanya uamuzi sahihi wa kujiunga na timu kubwa Afrika. Kennedy Musonda huyo akizungumza kupitia Yanga App. Lakini pia ni rasmi sasa, nyota raia wa Zambia Kennedy Musonda ni mali ya Dar es Salaam Young Africa au mali ya wananchi. Huyu ni mshambuliaji wakati kutoka klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia, akiwa kinara wa ufungaji kwenye ligi ya soka nchini Zambia mpaka sasa. Pale transfer market umri wake unaonekana ni miaka 28 na anaonekana hajawahi kucheza soka nje ya Zambia, hivyo ni mara yake ya kwanza kucheza nje ya Zambia. Lakini pia ni usajili mzuri wa Dar es Salaam Afrika, kwani hakuna garantii kwamba Mayele atakuwa fiti kila siku na kukupa kile unachokitaka. Kwa hiyo huyu ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Sasa baada ya kujua mchezaji huyu baada ya kusajiliwa, lakini pia kufahamu kwamba alikuwa anacheza klabu hiyo, je, amecheza timu gani na timu gani? Ni kwamba hizi ndio timu ambazo amelizowahi kupita na kuzicheza. Timu ya kwanza ni Power Dynamos ambayo pia ndiko alikotokea, lakini pia Green Eagles yuko, pia Zanaco FC iko na Kabala Leopards pamoja na Lusaka Dynamos. Kwa hivyo amechezea klabu tano za pale nchini Zambia. Huyo ndio Kennedy Musonda, striker hatari ambaye amesajiliwa. Huyu jamaa ameweza kusajiliwa na Dar es Salaam Afrika na sasa ni kinara mabao katika ligi ya Zambia mpaka sasa. Kwa hivyo amejiunga Dar es Salaam Afrika, tusubiri kuona nini kitajiri sasa baada ya kusajiliwa hapo. Bye bye, tukutane kwa wakati mwingine.